BREAKING NEWS: Tanzania kufikisha wagonjwa 46. Wizara ya Afya kupitia Instagram page yao wameweza kutu update sasa hivi kuhusiana na taarifa za ugonjwa huu wa corona hapa Tanzania kwa kuandika barua kama ifuatavyo. Taarifa kwa umma: mwenendo wa ugonjwa wa corona COVID-19 nchini. Dar es Salaam, Jumatatu Aprili 13, 2020. Wizara inatoa taarifa ya ongezeko la wagonjwa 14 wa corona COVID-19 nchini hadi kufikia 46 kutoka 32 tuliowatolea taarifa ya awali tarehe 10 Aprili 2020. Wagonjwa wapya 14 wote ni wa Tanzania. Kati ya hawa wagonjwa walioko Dar es Salaam ni 13 na mmoja yuko Arusha. Wagonjwa wote wanaendelea na matibabu chini ya uangalizi wa wataalamu wa afya. Ufuatiliaji wa watu waliokuwa karibu na wagonjwa unaendelea. Kwa mara nyingine, serikali inarudia tena kuwasisitizia wananchi kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huu kama tunavyowapatia taarifa na elimu mara kwa mara kupitia njia mbalimbali na hususan kuepuka misongamano na mikusanyiko isiyokuwa ya lazima. Hizo ndo taarifa zilizotufikia hivi punde kupitia Instagram page ya Wizara ya Afya kuhusiana na mwenendo wa COVID-19 hapa Tanzania. Hivyo guys, endelee kuwakumbusha muendelee kufuata zile tips za kujikinga na ugonjwa huu ili kuepusha majanga haya. Na kama na chochote basi tuandikie kupitia comment, na ili kubaki na sisi hakikisha unabonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Hivyo tu hautakosa video zetu pale tutakapo upload video mpya. Na hii ilikuwa ni On Trending Mic ya Abdulaziz Vlogs, na katika mic ni mimi Abdulaziz. Napenda kuambia shout out kwa kunisikiliza and see you in the next video.